Hepo stori moja ya zamani sana ambayo na imani hukupata hapo kuisikia mahala popote isipokuwa leo hapa. Nipe dakika zako tatu tu nipate kukuelezea stori hiyo. Ni stori inayohusu mji uliopotea, mji wa zamani ambao ulikuwa jangwani, mji uliobarikiwa vitu vingi vizuri vya thamani, lakini mpaka sasa umepotea na haujulikani ni mahala gani ulipo. Miaka mingi sana iliyopita, kabla hata ya dunia haijajulikana kama ilivyo leo, kulikuwa na mji mkubwa sana ulioitwa Zafira. Mji huo ulikuwa katikati ya jangwa lenye dhahabu na maji ya chemchem, na watu wake walijulikana kwa akili, utajiri na majengo makubwa yaliyong'aa kama dhahabu. Lakini siri kubwa ya Zafira ilikuwa sio dhahabu wala chemchem, bali ni jiwe moja la ajabu lililowekwa katikati ya mji huo, lililodaiwa kupewa na miungu wao wa zamani. Jiwe hili liliweza kutabiri mvua, kuonyesha hatari na hata kumpa nguvu kiongozi wao. Wakazi wa Zafira waliishi kwa furaha, lakini tamaa ikaanza kuingia. Viongozi waligombania jiwe hilo, kila mtu akitaka kulitumia kwa faida yake. Wakaanza kufanya maovu, wakasahau sheria za mababu zao na wakajiona hakuna nguvu inayoweza kuwaangusha. Siku moja mzee mmoja mwenye hekima aliwaonya na kuwaambia,
Mji unaojengwa juu ya tamaa huanguka kwa uzito wake mwenyewe.
Watu wote wakamcheka na kumuona ni kana kwamba mzee asiye na akili. Lakini usiku huo huo kiza kilipotanda, radi kubwa ikapigwa na jangwa zima likatetemeka. Mji ukakumbwa na upepo wa ajabu na mchanga usiojulikana ni wapi unatokea. Mchanga ukafunika mji mzima wa Zafira. Asubuhi yake hakuna aliyebaki. Zafira ikawa mji uliopotea. Watu waliokuwa wameshuhudia kutoka mbali walijua ule ulikuwa mwisho wa mji wa fahari. Hadi leo wasafiri wa jangwani husimulia kuwa mara nyingine huona mabwawa na maji na minara ya dhahabu ikiangaza mbali, lakini wanapokaribia inatoweka. Wanasema huo ndio roho wa Zafira. Hiyo ndio stori ndogo, ndio stori fupi ya mji huu wa zamani, mji wa Zafira. Mimi naitwa Farhani na hii hapa ni Mastori na Farhani. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana.